With a 10-year-old boy with a dashing, handsome looks. Meet a beautiful princess. Ginger and Victor, you two are my best friends.
Ndo bwana linaitwa The Perfect Match. Charlie kazi yake ni kupiga picha na ana studio ya kizushi nyumbani kwake, lakini pia anapiga kazi katika kampuni fulani hivi kubwa. Charlie na rafiki zake wawili, Victor ambaye ana mpenzi wake aitwaye Ginger na wanakaribia kufunga ndoa, lakini pia kuna Ricky ambaye ana mpenzi wake wa kuitwa Shelly ambaye anatafuta naye mtoto kwa kipindi kirefu. Sasa huyu Charlie hajaoa na hana mpango wa kuoa, kazi yake ni kulala na kila mwanamke ambaye anapita mbele ya macho yake. Marafiki zake mashemeji wote wameshamzoea kwa staili yake hiyo ya maisha. Sasa siku moja anakwenda na wenzake kunywa kahawa, anakutana na msichana mrembo wa kuitwa Eva. Ni mzuri sana. Victor anamwambia kama atafanikiwa kuwa na mwanamke mmoja mpaka kufunga ndoa basi atamruhusu kuwa best man wake kwenye harusi. Charlie anasema si tatizo, anamwambia ngoja uonyeshe. Mwanamke alimchagua ni Eva, anazungumza naye na hatimaye wanakuwa wapenzi. Sasa hapo kuna jambo moja ambalo Charlie hakulielewa. Huyu Eva amegombana na mpenzi wake, ameamua kumweka pembeni kwanza, anataka mwanamume mmoja wa kupita ambaye atakuwa naye kwenye mapenzi kwa muda tu, na baadaye mambo yake na mpenzi wake akiwa sawa basi wanarudiana naye. Charlie akaingia kwenye mapenzi na Eva ajui lolote lile. Aliendelea kufanya kazi mpaka kipindi ambacho kampuni yao ilitaka kutafuta mtu wa kufanya nao matangazo, na mwanamuziki ambaye walimchagua ni French Montana. Charlie anafanya kazi ya kumtafuta na kumpata, wanaliandaa dili. Wakati huo Charlie na washikaji zake wanakwenda kujaribu suti kwa ajili ya harusi ya Victor. Wakiwa huko kwenye duka wanamuona Eva naye anakwenda kujaribisha shela la harusi. Charlie amini kile ambacho anakiona, anachanganyikiwa na kuondoka zake. Usiku wa siku hiyo anakunywa sana pombe na zinamchukua na Eva anamtembelea nyumbani kwake. Charlie anaanza kulalamika kwa nini ameolewa na kwa nini amemwacha. Hapo ndipo Eva anapomwambia kuhusu suala lake na mpenzi wake kwamba walipeana nafasi na sasa wamerudiana, wanataka kuoana. Charlie anaachwa kwenye hali hiyo. Kule ofisini aliangalia lile dili la French Montana, aliona kabisa mwanamuziki huyo kwake lisingekuwa dili zuri. Siku ya kusaini mkataba anamwambia French kwamba achane na dili hilo kwani ni baya kwake. French anamuelewa na kuachana nalo na yeye kufukuzwa kazi. Anarudi nyumbani kwake, anakutana na washikaji zake mashemeji. Ilikuwa ni siku ya birthday yake, anawagombeza sana, wanagombana na kuondoka. Sasa na mshikaji anaamua kukaa na kukutana na dada yake ambaye anamwambia mengi. Mwisho wa siku anaamua kujirudi kwa washikaji zake. Siku moja kabla ya harusi ya Victor wanasamiana kwa yote ambayo ilitokea na anakuwa best man, na kesho yake harusi inafungwa. Baada ya siku kadhaa Charlie anafanya gallery kwa ajili ya picha ambazo aliwahi kuzipiga. French anaenda hapo kumpa pesa nyingi kama shukrani kwa lile ambalo alimfanyia, lakini pia anampatia mchongo wa kazi. Watu wakiwa wameondoka, Eva anatokea na kuziangalia zile picha, anafurahia mafanikio ya jamaa na muomba msamaha kwa yote ambayo ilitokea. Charlie anaelewa, anamsamehe na mwanamke huyo anaondoka. Na huu ndio unakuwa mwisho wa movie kali ambayo inaitwa The Perfect Match. Hii. Ha. Jitankanye. Naamini kabisa kwamba utakuwa umefurahiaga sana likikongo hili ambalo umetoka kulitazama.
Ginger and Victor, you two are my best friends. My best friends.